Naam, kuondolewa kwa Ruto kutahitaji wabunge watano kutoka Tanga Tanga. Na vile vile tunajua kwamba Ruto anaungwa mkono na wabunge 121 kutoka bunge la kitaifa na maseneta 20. Hivyo basi kuondolewa kwake kidogo kutakuwepo na kizungumkuti. Lakini hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunachanganua leo, siku ya leo hapa kwenye Taarifa Kuu. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni mitandao ya Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Karibu mtazamaji, naitwa Fiona Kenga na niko naye Advice ambaye ni mchanganuzi wa mambo ya kisiasa. Karibu kwenye show.
Asante.
Na siku ya leo tunataka kuongelea kuhusu siasa ya vyama na vile vile BBI, kwa sababu ni mambo ambayo yamekuwa yakituzunguka hapa na kule, tukisikia kwamba kuna hili limetendeka katika chama hiki, hii imefanyika. Vile vile pia katika chaguzi ndogo ambazo tumeshuhudia hivi karibuni na zile ambazo pia zinakuja, ni kwamba kila kitu kinaegemea katika chama fulani, ukweli au la? Na swali langu la kwanza itakuwa ni kuhusiana na lile swala la kuondolewa kwa naibu rais kama naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee. Sijui itakuwaje na ni hatua gani ambazo watakuwa wanazingatia ama watakuwa wanatumia ratiba gani kuweza kumwondoa naibu rais?
Asante sana Fiona kunialika katika kituo cha Look Up TV.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa ukiangalia masuala ya kuondolewa ama kutimuliwa kwa naibu wa rais ni masuala ambayo sana sana ni masuala ya kisiasa.
Ukweli.
Nimesikia ukitaja namba 126. Unajua wafuasi wa Daktari William Ruto kila siku tunaambiwa namba tofauti. Kwa sababu jana tu nimeona katika mtandao wa kijamii Dennis Itumbi anasema wamekuwa wabunge 142 waliokuwa katika mkutano wa jana juzi.
Naam.
So mara mingi unasikia ni 100, mara ni 96. Kwa hivyo hatujui Ruto ako na wabunge wangapi, kwa sababu na pia tunaona wabunge wengine wakiendelea kutoka kama wabunge kama mbunge wa Kimilili kama Didmus Barasa. Na pia sasa inafaa ieleweke kwamba kutimuliwa kwa mtu katika kiti cha kisiasa ni suala la kisiasa.
Naam.
Kwa hivyo mambo ya nambari ni mambo ambayo mtu anayaangalia kulingana na upande gani yeye yupo. Kwa sababu ukiangalia kutimuliwa kwa Kipchumba Murkomen, alitimuliwa.
Naam.
Aden Duale alitimuliwa. Hawa wote ni wabunge ambao imesemekana kwamba na pia wamekiri kwamba wako katika mrengo wa Tangatanga, mrengo ambao wamesema wako na numbers.
Naam.
Kwa hivyo kama zile numbers hazikusaidia katika kutimuliwa kwa wabunge hawa wote ambao wametolewa katika kiti cha majority leader, kiti cha majority whips, kama hiyo numbers hazijawasaidia pale, hizo numbers hazitawasaidia huku pia, kwa sababu kutimuliwa kwa naibu wa rais is a political process.
Naam.
Kwa hivyo ndio sababu unaona wanataka kuanza na kumtimua katika kiti cha naibu msaidizi wa party leader wa Jubilee.
Naam.
Kwa sababu katika constitution ya Jubilee, mtu ambaye ni naibu wa party leader ndiye anayekuwa naibu wa rais katika kutengeneza serikali.
Ukweli.
Kwa hivyo swali ni kwamba wakati wewe sio naibu wa party leader, utakuwaje naibu wa rais? Kwa hivyo ni masuala ambayo wanajaribu kwenda katika njia nyingi, na kitu najua ni kwamba katika political processes wakitaka kumtimua William Ruto na rais pamoja na kiongozi wa upinzani waungane, William Ruto atatimuliwa.
Naam. Na labda kuna ile process labda ya a legal process yenye inakuwa involved ama ni vipi?
Kuna legal process ambayo inakuwa involved kwamba wabunge lazima wakuwe zaidi ya wabunge, I think ni 233 ndio wapitishe mswada huo.
Naam.
Ni kitu ambacho ni kigumu kuhitimu, lakini tena lazima tuangalie siasa yetu katika nchi ya Kenya. Siasa yetu katika nchi ya Kenya hatujaona sana sana mambo ya legal process zikifuatwa sana, kwa sababu umeona jana kulikuwa na kutolewa kwa senator wa Kakamega ambaye pia alikuwa deputy minority leader.
Cleophas Malala.
Haukuona ni kama kumekuwa na mfuatilio kabambe wa kisheria ambao unafaa kumtoa. Kwa hivyo mambo ya legal threshold sio mambo ambayo sana sana katika siasa za Kenya unaweza yazingatia na ujue kwamba ni yatakupatia what we call political protection, kwa sababu mara mingi katika nchi ya Kenya Na Afrika kwa jumla, masuala ya kisiasa yanahandliwa kisiasa. Mara mingi tu wanatoroka sheria. Ni kitu ambacho si kizuri, lakini ni kitu ambacho kinafanyika. Kwa hivyo ndio kuna sheria, kunahitajika wabunge zaidi ya 233 ndio kumtoa naibu wa rais, lakini hatujui kama hiyo ndio process ambayo itafuatwa.
Naam.
Lakini kitu ambacho pia najua ni kwamba hata kama hiyo ndio process, na sana sana utaona katika political processes wanajaribu pia kuingiza kidogo, waingize sheria, waonekane tu kwamba wamefuata hiyo sheria.
Wanafuata sheria.
Na wabunge ambao hao ni wabunge ambao tumewaona pale nyuma, wabunge hununuliwa, wabunge kuna vitu mingi hufanyiwa. Watu wengi walidhani BBI haitapita katika county assemblies. Watu walishangaa, tulishangaa kwamba ilipita, na si wengi walidhani itapita maybe na kama 26 27 county assemblies.
Na ikapita.
Ilipita na 43 county assemblies. Kwa hivyo haya ni masuala ya kisiasa, na masuala ya kisiasa hubadilika kila saa. Kwa hivyo masuala ya impeachment ya naibu wa rais, mtu asidhani kwamba ni swala ambalo haliwezekani. Ni swala ambalo in 24 hours masuala yanaweza badilika hiyo bunge na upate wabunge 300 wakipiga hiyo kura. Kwa hivyo ni process ambayo ni ya kisiasa, ni process ambayo tunafaa kujua kwamba siasa hubadilika. Katika impeachment ya Donald Trump in the US, watu wengi walidhani Trump atakuwa impeached.
Naam.
Lakini wakati hiyo motion ilifika, watu walishangaa kwamba Democrats na Republicans waliungana na wakaprotect Trump. Kwa hivyo masuala ya kisiasa zingine inabadilika haraka sana. Yanabadilika haraka sana. Kwa hivyo mtu asidhani kwamba ni suala ambalo ni gumu sana kumtoa naibu wa rais. Si suala gumu sana katika siasa. Yeah.
Na kwa mtazamo wako kama mchanganuzi wa siasa, ningependa kujua unaonaje, unaona mambo yatakwenda vipi? Je, ataondolewa ama vile ambavyo rais juzi, yani siku jana, kabla siku ya jana, rais alikuwa amesema kwamba amesimamisha swala hilo. Sasa wewe kama mchanganuzi wa siasa una yapi ya kusema kuhusiana na kuondolewa kwa rais? Unaona kwamba ataondolewa au la?
Mimi kibinafsi singependa naibu wa rais aondolewe kwa sababu itafungua siasa tofauti sana katika nchi ya Kenya na pia itampatia sympathy votes nyingi sana.
Naam.
Kwa hivyo singependa aondolewe, na I think ni vivyo hivyo pia rais amefikiria katika mwelekeo huo na ameona si vyema kumwondoa naibu wa rais. Lakini pia tunafaa tuelewe kwamba saa zingine rais pia ni mwanasiasa na pia ako na advisors na pia ako na political party pressure. Kwa hivyo ni kama pia rais ako chini ya a lot of pressure kumwondoa naibu wa rais. Na ukiangalia katika zile tunaita 48 laws of power, utaona kwamba kuna sheria inayosema kwamba if you want to destroy your enemy, then destroy them completely. I think wale watu ambao wana advise rais, hiyo ndo sheria wanajaribu kutumia kwamba kama tunataka kumkandamiza William Ruto, tunafaa kumkandamiza kabisa, kumtoa katika kila kitu. Kwa hivyo, lakini nikiangalia jinsi rais anafanya masuala yake na jinsi anafanya mambo yake, sidhani kwamba ako tayari kumwondoa naibu wa rais. Yeah.
Na kisiasa hiyo ina maana gani?
Kisiasa ina maana nyingi kwa sababu ukimtoa naibu wa rais saa hii, kitu ya kwanza anapata ni muda mwingi sana wa kufanya kampeni yake. Sasa anaweza zunguka huku na kule, anaweza sasa fanya mambo mengi.
Naam.
Lakini pia ukimwondoa pia kuna vitu anapoteza vingi sana. Unajua saa hii ana enjoy state protection, anaishi kwa nyumba ya serikali, ana enjoy mshahara. Kuna vitu vingi sana ambavyo anaenjoy saa hii, na hivi ndio vitu ambavyo vinafanya watu wengi wakuwe karibu na yeye. Ukimtoa katika kiti hiki, watu wengi watamtoroka kwa sababu hatakuwa na vitu vingi vya kupeana. Hao wabunge, na unajua wanasiasa ni watu ambao most of the things wanafanya ni for selfish interest. Kwa hivyo ukitoa naibu wa rais katika kiti kile, kutakuwa na vitu chache sana anaweza pea watu, na kwa hivyo watu wengi watamtoroka. Hiyo ndio ukweli. Lakini pia atapata sympathy vote kidogo, sababu Wakenya pia watafikiria ile mbona ametolewa nini nini. Atapata sympathy vote ndio, lakini pia watu wengi watamtoroka. Na in the long and short, kwa sababu kumbuka kura ziko mbali sana. Kwa hivyo akitolewa saa hii, ile sympathy atapata haiwezi Haiwezi mkalisha ama ilast mpaka 2022.
Naam.
Itaisha hapa katikati. Kwa hivyo kumtoa kutamkandamiza sana. Anafaa ajaribu sana asitolewe katika kiti hicho.
Asitolewe. Na ni nini anaweza fanya ili asitolewe? Kurudi pale pale ambapo tulianzia.
Kila kitu anaweza fanya ni kile kitu hataki kufanya. Kile kitu anaweza fanya ni kufanya kazi ambayo anafaa afanye kama naibu wa rais.
Aachane na siasa.
Kama naibu wa rais, kazi yako, unajua ukiwa msaidizi mahali popote, kazi yako ni kufuata yale mambo ambayo yule mdosi anasema.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kuwa na marais wawili katika nchi.
Ukweli.
Na naibu wa rais tumeona mara mingi unajua first term ya Jubilee, naibu wa rais alikuwa kidogo ni kama alikuwa rais mwenza wa Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo I think hapo ndio alipata hiyo bravado, kama naweza sema hivyo, kwamba yeye anafaa kuwa in charge. Lakini sasa saa hii kama hataki kutolewa katika kiti hicho, anafaa asikize, arudi chini, amsikize rais. Na hivyo ndivyo kila mtu ambaye ni naibu amewahi kuja na akakuwa rais. Ukiangalia mzee Moi wakati alikuwa naibu wa rais wa Kenyatta, alikuwa mtiifu, hakuwa na hii drama mingi huku na kule, hakujaribu kupingana na mdosi, hakujaribu kuonekana ni kama yeye ni bora zaidi kushinda mdosi wake. Ukiangalia hapa tu katika majirani wetu, Tanzania, naibu wa rais wa Tanzania tumemjua, wengi tumemjua katika kifo cha rais wa Tanzania.
Naam.
Alikuwa naibu wa rais ambaye alijua kazi yake, kwamba yeye kazi yake ni kumsaidia rais, na mtu ambaye anafaa kutake the credit ni rais. Lakini hapa Kenya kuna hiyo competition. Kwa hivyo naibu wa rais anafaa tu akuje chini, atulie, afuate mwelekeo, na pengine huko mbele nani anajua, chochote kinaweza fanyika kwa siasa, na anaweza kuwa rais maybe 2022, maybe 2027.
Lakini tunaona kwamba labda uhusiano wa karibu wa rais na kinara wa ODM Raila Odinga ndio ulichangia kwa Ruto kukua vile amekuwa wakati huu. Kuna ukweli ndani yake?
Kuna ukweli ndani yake, lakini uhusiano kati ya rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ulileta vitu mingi sana katika nchi hii.
Naam.
Kwa sababu unakumbuka wakati huo kulikuwa na tension kila mahali.
Ukweli.
Na uamuzi wa rais kuhusiana na mkuu wa upinzani haifai kuwa suala ambalo linasumbua naibu wa rais sana, sababu yeye anafaa kufuata maagizo ya rais. Na wakati ambapo yeye anaona ni kama yale rais anafanya ni mambo ambayo yeye hakubaliani nayo, angetoka serikalini. Kwa sababu kazi ya naibu ni kufuata yale mdosi anasema na kumsaidia kuimarisha yale mambo ambayo aliambia Wakenya kwamba yeye atatekeleza. Kazi ya naibu sio kuamua pia wewe kwamba hivi ndio tunataka nataka iende. Hapana, sababu serikali iko chini ya uongozi wa mtu mmoja. Na tuko na rais mmoja kila mahali, hakuna nchi iko na rais wawili. Kwa hivyo yeye kama hangekubaliana, kama hakuwa anataka kukubaliana na yale maswala ambayo rais alitaka, angejiondoa serikalini kama vile Oginga Odinga alifanya wakati alikuwa naibu wa rais Kenyatta.
Naam.
Alijiondoa serikalini. Kwa sababu hivyo ndivyo watu ambao wako civilized hufanya, wale viongozi ambao wanajiamini. Wakati Raila Odinga aliona kwamba haelewani na mambo ya KANU, alijiondoa katika chama na akaenda akatafuta chama kingine na akapewa kiti tena. Kwa hivyo for as long as yeye ako katika chama cha Jubilee na yeye bado ni deputy president, yeye anafaa kufuata tu vile rais anasema. Mambo ya kwamba kukuja kwa Raila Odinga kulifanya uhusiano wao au kuwe mbaya, I think ni masuala ambayo yako ni masuala ya kujitafutia tu, kwa sababu kiongozi wa serikali ni mmoja. Yeye kama hapendi Raila Odinga, yeye angetulia afanye vile rais anataka, la yeye akitengeneza serikali yake, yeye asimuhusishe Raila Odinga.
Na tukiongelea kuhusu uchaguzi mdogo wa Bonchari ambao unakaribia hivi karibuni, chama cha UDA kimetoa candidates wao, chama cha ODM kimetoa candidate wake, na pia chama cha Jubilee kimewapatia tayari ile go ahead ya kuweza kuwa katika kinyang'anyiro hicho. Sasa inakuwaje mtu atauliza kwamba iwapo bado kuna uhusiano wa karibu kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake kinara wa ODM Raila Odinga, ni vipi wote wanapeana watu ambao wataweza kuhusika katika kile kinyang'anyiro cha Bonchari?
Sioni makosa hapo kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa chama.
na Raila Odinga pia ni kiongozi wa chama.
Naam.
Uhusiano wao haifanyi kwamba wametengeneza chama kimoja. Yeah? Ni cooperation agreement. Kwa hivyo in fact mimi nilikuwa na shida sana wakati walikuwa wanasema kwamba wakienda area fulani Jubilee ina support candidate fulani, wakienda area fulani wanasema ODM. Mimi nilikuwa na shida sana kwa sababu hiyo ni kuua demokrasia. Hatuwezi sema kwamba wakati vyama viwili sasa vimekuja pamoja ama viongozi wa vyama wamekuja, kwa hivyo sasa wale members wa kile chama kingine sasa wanapata shida. Katika demokrasia kila chama kiko na uhuru wa kusimamisha mtu.
Naam.
Ya? Na kwa hivyo katika hii uchaguzi wa Bonchari inaenda kuwa test nzuri sana kwamba tunaweza kuwa na siasa ambayo ni safi, kwa sababu kuna cooperation kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Naam.
Tunataka tuone vile watamenyana katika kinyang'anyiro hiki bila kukosana, kwamba wataenda Bonchari na kila mtu atatafuta kura akieneza sera. Uzuri ya viongozi wa vyama kukuwa na agreement ni kwamba sasa matusi yanapunguka na sera inaendelea kupanda, kwa sababu sasa saa hii huko Bonchari wafuasi wa ODM hawataenda kutusi Uhuru Kenyatta na wafuasi wa Uhuru Kenyatta hawataenda kutusi Raila Odinga.
Na umewacha wapi chama cha UDA?
Ni kwa sababu majorly katika swali lako umeangazia ODM na Jubilee.
Uhusiano, yeah. Naam.
Ukiangalia UDA iko na uzoefu wa kusimamisha watu karibu katika kila by election. Sijui lengo lao ni lipi haswa, kwa sababu unajua sana sana UDA wako na kelele nyingi sana, lakini matunda machache sana. By elections zilizopita zilikuwa 7. Kelele ungeangalia katika mitandao ya kijamii na kila mahali kulikuwa na, ungedhani UDA itashinda hivyo viti vyote. Ya? Lakini walishinda kiti kimoja cha London Ward moja tu.
Naam.
Kwa hivyo na ukienda hata katika areas zingine unapata kama Machakos walipata kura ambazo ni chini ya 5% za kura, lakini kelele walikuwa nayo, kelele walikuwa nayo. Kwa hivyo sioni kwamba wataleta competition sana kule Kisii, kwa sababu kule Kisii majorly mostly huwa inakuwa ni ODM zone. So of course kelele tena watakuwa nayo, kelele nyingi sana. Kwa sababu kule kuna, unajua kuna wale wafuasi wa UDA ambao wanajulikana sana kwa kelele, kina Silvanus Osoro, kina Kibagendi. Kwa hivyo kutakuwa na kelele sana. Unajua Kisii ni mahali ambapo naibu wa rais ameenda sana.
Naam.
Na pia hiyo by election ni test kubwa sana kwa naibu wa rais.
Na ni kwa nini unasema hivyo?
Ni test kubwa kwake kwa sababu Kisii ni mahali ambapo naibu wa rais ameenda sana. Kama kuna mahali ameenda in the last one year ni Kisii. Kwa hivyo hii ni wakati ya kupima na kujua wakati amekuwa anaenda Kisii, kuna matunda amepata ama ni kelele tu imekuwa inapigwa huko, kama vile ilikuwa tu kelele ya kwenda Western. Sababu uliangalia Western pia alienda sana. Alienda sana, lakini Kabuchai walipata kura 4,000.
Kwale.
Kule Matungu akapata kura karibu 3,000. Sasa tunashindwa hii kwenda anaenda sana lakini hatuoni matunda. Kwa hivyo pia Kisii sioni sana UDA ikileta competition. Naona tu competition maybe ikiwa katikati ya ODM pengine na Jubilee.
Tukisalia bado masuala ya siasa za UDA, labda kuna uwezekano kwamba naibu rais anaweza tumia chama hicho kutaka kuwania kiti cha urais mwaka 2022.
Kuna uwezekano kwa sababu tunaona kwamba kila mtu ambaye anahusiana na yeye, karibu kila mtu anahusiana na yeye saa hii ana propagate mambo ya UDA.
Naam.
Kwa hivyo unajua katika siasa saa zingine hatusikizi yale watu wanasema. Ya? Tunasikiza yale wanasema baada ya ile usemi wao. Kwa hivyo ukiangalia naibu wa rais yeye ndio party leader wa UDA.
Naam.
Hatujaambiwa hivyo, haijasemekana hivyo, lakini kama Muthama ndio chairman wa UDA, na tunaona katika mikutano hiyo, katika campaign za UDA tunaona kina Murkomen na kila mtu. Tunajua basi hapo ndio naibu wa rais yuko. Lakini pia unajua nimekuambia masuala ya siasa yanabadilika sana. UDA ikianguka viti mingi sana kufikia 2022, pengine kitakuwa na jina mbaya, na kikikuwa na jina mbaya itabidi naibu wa rais Atafute chama kingine ambacho kiko na jina nzuri.
Na vile vile tukisalia mambo pia yanayomhusu ama yanayomkashifu naibu rais William Ruto. Chama cha Jubilee ama uongozi wake ulikuwa umesema kwamba hivi majuzi alipokuwa ametembelea makao makuu ya Jubilee, chama hicho, na ikawa kwamba iko kwa kila gazeti, katika kila mitandao, ilikuwa inamshangaza yeye mwenyewe akisema kwamba sikuwa najua kwamba kutembelea makao makuu ingekuwa ni swala kubwa sana la kujadiliwa hapa nchini. Na vile vile uongozi wa chama cha Jubilee wakasema kwamba wanataka kuanza kutomruhusu kuingia katika makao makuu hayo. Sijui una yapi ya kusema kuhusiana na hilo?
Unajua naibu wa rais wakati alitembelea makao makuu ya chama ya Jubilee, tunafaa kwanza, unajua katika mambo ya siasa lazima tuangalie kinaitwa context.
Naam.
Yeah? Alitembelea makao makuu haya wakati kuna utengenezaji wa chama, kilikuwa sio chama haswa, but kulikuwa na jumba mahali lilikuwa linaitwa Jubilee Asili.
Ukweli.
Yeah? Kwa hivyo kulikuwa na mawazo kwamba watu wa naibu wa rais wanatengeneza chama kinaitwa Jubilee Asili. Na yeye hakukataa mambo hayo. Hakukataa kabisa. Na pia wakati huo ndo kulikuwa na a lot of turmoil kati ya yeye na Uhuru Kenyatta.
Naam.
Alafu pia wakati huo ndio Uhuru Kenyatta alikuwa nje ya nchi. Yeah?
Alikuwa Ufaransa.
Alikuwa Ufaransa. Kwa hivyo ilionekana kidogo kama naibu wa rais kwenda kufanya intimidation kwa wale officials ambao walikuwa huko. Sababu tunajiuliza wakati vitu zimekuwa sawa mbona hakuwa anaenda? Yeah? Ni wakati huu ambapo kuna shida ndio anaenda. Na sasa pia shida ikakuwa kwamba unajua kulikuwa na ile ilikuwa masuala walikuwa wanazingatia masuala ya by election ya Msambweni.
Naam.
Ambapo Jubilee ilikuwa imesema ita support candidate wa ODM. Na naibu wa rais naye alikuwa ameleta candidate mwingine, alikuwa a lady na jina fulani ambalo nimesahau.
Wake wa UDA.
Lakini alipokuja pale kila mtu sisi tulidhani kwamba nao that yeye ni party leader. Yeye atafika pale na atabulldoze Raphael Tuju na watatangaza yule msichana ambaye hata alikuwa ameenda naye pale. Lakini tuliona kwamba naibu wa rais alienda pale na bado hakuna kitu kubwa ambacho kilifanyika. Bado msimamo wa Jubilee ulibaki ule ule na ikabidi a support ule msimamo. Kwa hivyo at the time ndio naibu wa rais si shida yeye kwenda katika chama cha Jubilee headquarters sababu yeye ndio naibu msaidizi. Lakini context at the context ya ule wakati na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kisiasa ule wakati na mtafaruku ambao ulikuwa kati ya yeye na rais hiyo wakati ndio inafanya kwamba hiyo visit yake ilikuwa inaonekana very suspect.
Naam. Na mtazamaji, tumefika katika muda ambao tunataka kuchukua mapumziko kidogo. Tumeongelea kuhusu swala la siasa ya vyama na vile vile tutakuwa tunajadili BBI tutakaporudi kutoka muda wa mapumziko. Usiende mbali.
You're watching Look Up TV.
Shukran tena mtazamaji kwa kuendelea kutazama Look Up TV. Hii ni awamu ya pili ya taarifa kuu siku ya leo, tukiongelea kuhusu siasa ya vyama na vile vile BBI. Karibu kwenye show mtazamaji, niko naye mchanganuzi wa siasa Advice ambaye anatueleza mawili matatu na mengi zaidi kuhusiana na haya ambayo tunaongelea siku ya leo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Karibu. Tukiendelea tunaongelea kuhusu ile swala la BBI na vile ambavyo Martha Karua anasema kwamba anatashwishi kuhusiana na vile hii kubadilishwa ama kutengenezwa kwa hii katiba mpya inasukumwa sana, hivyo basi kuna dukuduku katika kusukuma kwake. Akisema kwa kizungu wanasema playing foul. Mimi si mzungu lakini nitajaribu kukisema vile ambavyo kimesemekana. She reads foul in the play of the BBI push.
Unajua Martha Karua has always read foul. I don't remember when Martha was not reading foul katika kitu. Yeye kila wakati anakuanga ana read foul. Kwa sababu unajua katika masuala haya inafaa tukuwe very honest.
No.
BBI Ilianza about 2 years ago. Na katika process ya kutengeneza mambo ya BBI kulikuwa na participation ya wananchi.
Ukweli.
Tuliona kwamba BBI Task Force ilizunguka Kenya mzima wakitafuta maoni ya wananchi, na wale ambao hawakuweza kufika, kulikuwa paka na email address ambayo more than 60 people walituma proposal zao kwa email. Na wakati huu wote mimi sikuona Martha Karua. Kwa hivyo foul play ni kwa watu ambao hawakukuwa katika process ya kutengeneza kitu hiki, hawakusema ni nini wanaweza taka ikuwe ndani ya document hii, lakini baada ya sisi kupata hii document, sasa wao wanataka sasa kutuambia kuhusu hii document. Hapo ndio mimi naona kuna foul play, kwamba Martha Karua ameavoid the process, hajakuwa part of the process, na wakati ya process hakuongea, lakini wakati huu sasa ndio anataka sasa kutuambia kwamba hii BBI ina hitilafu hapa na hapo. Mimi nikiona hiyo ni kutafuta kitu inaitwa political capital. Martha Karua anatafuta political capital, which ni sawa kwa mwanasiasa kutafuta political capital, lakini sasa pia akuwe honest tu na Wakenya, asianze kusema mambo ya hitilafu hapa na pale na nini na nini. I think Martha Karua anakuwa tu mwanasiasa na anatafuta tu political capital, anatafuta political relevance. At least tunaona sasa tunaweza kumuongelea kwa sababu ameleta mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi sioni foul play mahali popote, kwa sababu proposals za BBI kwa nini lazima zifanywe kabla ya uchaguzi?
Naam.
Ni kwa sababu baada ya huu tunataka kukuwa na haya mabadiliko kuanzia uchaguzi ambao unakuja, kwamba kuanzia kwa uchaguzi huo tuanze kupata vile vitu ambavyo viko ndani ya document hii.
Naam.
Lakini tukiunganisha uchaguzi na process ya BBI, hiyo ni kumaanisha vitu ambavyo viko katika document ya BBI ambavyo vingi nikiangalia nina hitilafu na vitu kadhaa katika document hiyo, lakini vingi ambavyo tunaangalia kwamba ni vizuri vitaanza kuwa implemented in 2027. Na ndio sababu tunasema afadhali document hii ipitishwe mapema so that in 2022 implementation ianze.
Naam.
Yeah.
Na kwa mtazamo wako kama mchanganuzi wa siasa pia, je, BBI imehusisha kila mtu?
Mimi naona kwamba BBI imehusisha kila mtu. Kwa sababu niliona task force ya BBI ikitembea, niliona composition ya task force hiyo. Chairman wa task force ambaye ni the late Haji alitoka kule marginalized.
Haji.
Tulikuwa na kina lawyer Paul Mwangi ambaye alitoka Central. Yeah. Kulikuwa na kina Ogolla ambao wanatoka Nyanza. Kwa hivyo BBI representation nikiangalia ilihusisha kila mtu, alafu BBI ilikuwa so open kwamba mtu yoyote anaweza enda akatoa maoni yake. Na walienda, na ikuwa kwamba kuja Nairobi. Hapana, ni BBI task force ilienda mahali mwananchi yuko atoe maoni yake. Na baada ya hiyo hawakubaki tu pale. Wakati walitoa document ya kwanza, Wakenya wakakuwa na issue sana nayo, wakapeana nafasi ya pili kwamba watu wanaweza toa maoni. Kwa hivyo sioni watu wana ni kuhusishwa gani hii haswa ambayo mtu anaweza sema kwamba hakuhusishwa. Mimi nikiulizwa naona kwamba kila mtu alipewa nafasi, sababu kulikuwa paka na email ambayo unaweza tuma maoni yako. Kwa hivyo nani anaweza sema alifungiwa kutumia email address yake? Kwa hivyo nikiona BBI ilihusisha the process, to be fair, imehusisha kila mtu.
Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba kuongezwa kwa maeneo bunge 70 katika ile BBI report ni kwamba hakuna maana, hususan wakati huu tayari, kwa sababu tukiangalia pia ile electoral process ni kwamba haijaweza kuwa dhabiti kabisa. Sasa kuongezwa kwa maeneo bunge 70, sijui maoni yako ni yapi?
Unajua, lazima tuangalie kwa nini maeneo bunge haya yanaongezwa, kwa sababu ukiangalia pale kuna pia uzingatifu katika mambo ya population, kwamba tusikuwe na mbunge mmoja ambaye ana represent watu 20,000 na mwingine ana represent watu 300,000 na wote wanapewa CDF allocation ambayo hata inatoshana. Kwa hivyo wananchi wa lile eneo ambalo ni wengi wanakuwa disadvantaged. Na ndio sababu katika BBI wanasema kwamba wacha tuongeze hizi constituencies. Kuongezwa kwa constituencies inamaanisha kwamba resources mingi zaidi zinakuja katika wananchi.
Sababu kuna bursaries, kuna ujenzi wa madarasa, kuna vitu mingi sana. Kwa hivyo mimi sioni shida ukiongeza wabunge, kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba mwananchi anapata resources ambazo ni mingi. Shida yetu ni kwamba mara mingi tukiangalia kuongezwa kwa maeneo bunge, tunaangalia tu kwamba kuna mtu atakuwa mbunge. Na unajua generally katika nchi ya Kenya tuko tu na attitude kuhusiana na politicians. Kwa hivyo tunaangalia zaidi ile kazi ya mbunge kuliko ile pesa ambayo itakuja kwa eneo bunge. Tukiangalia kuhusiana katika ile angle ya pesa ambazo zinakuja kwa eneo bunge, tuta appreciate zaidi. Lakini tukiangalia kwamba tukiongeza mbunge inamaanisha tunaenda kulipa mtu mwingine 600,000, 700,000, hiyo itatukera bure. Lakini tukiangalia kwamba tukiongezwa eneo bunge tunaenda kupata milioni 100 zaidi, kwa sababu kama eneo bunge moja linapata sema milioni 100 katika CDF, na hilo eneo bunge likatwe mara mbili, hiyo inamaanisha watu wa eneo bunge hilo ambalo walikuwa wanapata milioni 100 sasa wanapata milioni 200. Shida iko wapi hapo? Mimi sioni shida.
Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba iwapo rais, mapendekezo ni kwamba rais anaweza kumwondoa waziri mkuu mamlakani. Je, sasa tukiongelea kuhusu power sharing na resource sharing tunamaanisha nini hususan?
Unajua, watu wengi wanadhani kwamba hakufai kukuwe na provision ya rais kumtoa waziri mkuu. Lakini tena ukicreate position kwamba rais hawezi, angalia wakati tuko na shida saa hii, wakati rais hawezi kumtoa naibu wa rais. Angalia shida ambayo tuko nayo already. Kwa hivyo tukisema rais tena asiweze kumtoa waziri mkuu, hiyo ni kucreate so many stands of power. Kumaanisha kidogo ni kama nchi iko na rais wawili, ama kidogo ni kama nchi hata itakuwa sana rais watatu. Sababu kama rais hatamtoa naibu wa rais na tena rais asimtoe waziri mkuu, kwa hivyo tutakuwa na kidogo ni kama nchi iko na rais watatu.
Na waziri mkuu. Naam.
Na nchi ikiwa hivyo inakuwa ngumu sana kuipea mwelekeo, kwa sababu hata ukiangalia mahali popote pale, ukikuja hapa Look Up TV, utapata mkurugenzi ni mmoja. Lakini tukisema kukuwe na mkurugenzi alafu tena kukuwe na chairman fulani wa department ambaye hawezi futwa na mkurugenzi huyo, sasa basi yeye pia ni mkurugenzi. Kwa hivyo ndio kuna hiyo concern kubwa ndio, lakini pia watu wanafaa waelewe kwamba at the end of the day nchi lazima itakuwa governed na mtu mmoja. Kwa hivyo aspect ya kumtoa waziri mkuu lazima iwe tu, lazima iwe.
Naam.
Kitu ambacho tunafaa kuzingatia zaidi ni representation, kwa sababu katika BBI ni representation inaangaliwa kwamba kutakuwa na mtu katika maeneo mengi ya Kenya pale juu, ndio tuseme kwamba serikali ni ya watu wa eneo moja.
Naam.
Sababu mara mingi tunaangalia tunasema, hey, hii serikali ni ya watu tu wa eneo moja, ya? Kwa sababu mara mingi tunataka tukatae, lakini ukweli ni kwamba sisi ni nchi ambayo tuko na makabila mengi na interest zetu za kikabila ni nyingi. Sisi sio kama Tanzania. Kwa hivyo hakuna haja tujidanganye kwamba tuepuke masuala haya. Hayo ndio masuala ambayo yamefanya tukapigana 2007. Ni masuala haya ambayo yamefanya tukakuwa na shida 2013. Ni masuala haya haya ambayo yamefanya tukakuwa na resist movements in 2017. Kwa hivyo wakati tunataka kuaddress haya masuala, hakuna haja ya kujifanya kwamba haya masuala hayatu affect. Ndio.
Na zaidi nitaka kujua pia kuongezwa kwa ofisi ama kuongezwa kwa wadhifa katika hii ripoti ya BBI kweli ina address hiyo shida ambayo tumekuwa nayo ya uchaguzi wa kila mara, kwa sababu tunaambiwa kwamba hiyo nini our electoral process iko na tashwishi ambayo inapaswa kuwa inaweza kuwa patiwa solution. Kupatiwa Kiswahili tutasema solution ni nini? Tupatia suluhu, Ndio tuweze kuwa na uchaguzi wa amani ambao uko fair na kila kitu mwaka 2022.
Suluhu. Unajua, ukiangalia, ukitaka kujua kwamba swala hilo ni la ukweli,
Naam.
angalia uchaguzi wa 2017. Katika uchaguzi wa 2017, baada ya uchaguzi kulikuwa na formations. Kukakuwa na NRM ambayo ilikuwa inaongozwa na Na foreigner Miguna Miguna, kukakuwa na formations kwamba watu wanataka, kulikuwa hata na watu ambao walikuwa wanauza, David ndio wanasema kwamba Kenya hii igawanywe mara mbili. Yeah? Wakati Raila alikuja bila kupewa hata kiti ama kitu yoyote, babu hatujui kiti chake serikalini ni nini. Wakati Raila alikuja tu aka shake hands na Rais Uhuru Kenyatta, tunaona nini ilifanyika?
Lakini ako na ushawishi mkubwa.
Kulikuwa na calm all of a sudden, watu waliacha demonstration. Mpaka leo, mara mwisho wewe umeona demonstration Nairobi ni lini? Kukakuwa hiyo ni kukuonyesha kwamba ni ukweli kwamba shida yetu sana sana ni hiyo political tolerance, kwamba tunaishi katika nchi ambayo Mkenya wa kawaida ndio ajihisi kwamba anasaidika ni mpaka akuwe na mtu ambaye yeye pia anamwamini pale juu, kwa sababu Raila Odinga kukua katika maswala na Uhuru Kenyatta na kukua marafiki na kuitana mandugu haijasaidia muuzaji wa mitumba pale Gikomba, haijasaidia muuzaji wa nyanya pale Kibra, lakini yule mtu amefurahi.
Naam.
Sio ati nyanya yake inauzwa hata mingi zaidi, but ukweli ni kwamba yule mtu akiona Raila Odinga pale na yeye alimpigia Raila Odinga, ana feel ni kwamba interests zake zimekuwa taken care of. Na hiyo ndio siasa yetu hapa Kenya.
Naam.
Kwa hivyo that's why BBI inasema kwamba wacha basi tukue na hawa watu kadhaa kutoka maeneo mengi, ndio watu wengi zaidi wa feel ni kwamba wako represented. Unaona, watu wengi waweze kuiamini hata serikali, kwa sababu saa zingine unajua kuna mtu anakaa tu ambaye alipigia Raila Odinga, kuna jamaa tu kule Kisumu hata huwa ha-apply kazi kwa sababu yeye vile Raila hayuko serikali, yeye anaamini hawezi pewa. Ya? Yaani ni kitu imemuingia kwa kichwa, ameamini tu siwezi, hata asome aje, unapata hata umwambie si apply, anakwambia hiyo kazi siwezi pewa. Unaona, kwa sababu kuna kitu kimemuingia kwa kichwa kwamba lazima kukuwe na mtu wake mahali fulani, mtu ambaye yeye anamwamini mahali fulani. Kwa hivyo hiyo ndio ukweli wa siasa ya Kenya.
Na unaposema kwamba wengi wanataka kuwa na mtu pale juu ndio wakuwe na imani zaidi, tunaongelea kuhusu mgawanyiko wa makabila hapa nchini na imekuwa ni shida kubwa hususan tunapokaribia uchaguzi, kila wakati ambapo tunakaribia uchaguzi mkuu. Kwa mtazamo wako ni nini suluhu ya kutoona kwamba kuna migawanyiko katika makabila?
Hilo ni swali zuri. Njia tu pekee ambayo tutahakikisha kwamba mgawanyiko wa kikabila umeweza kupungua ama kuisha katika nchi ya Kenya, kitu cha kwanza ni kukubali kwamba tuna hiyo migawanyiko. Sababu shida yetu mara mingi tunakataa, tunajifanya kwamba hii migawanyiko haiko. Tunajifanya kwamba tunataka vitu vingine, lakini ukweli ni kwamba kuna mgawanyiko wa kikabila.
Naam.
Umeona kwamba William Ruto amejaribu sana kueneza kitu inaitwa Hustler Nation, kwamba wanatengeneza tribe inaitwa the Hustler Nation. Hustler Nation Matungu sijui ilienda wapi. Hustler Nation Kabuchai haikuwa. Hustler Nation Machakos hatukuiona, kwa sababu baada ya hawa watu kwenda katika hizi political rallies za Hustler Nation, wakirudi nyumbani wanaenda katika zile kakundi zao za makabila kabisa, na hiyo ndio shida.
Hatukuiona.
Kwa hivyo the only way ku reduce hii kitu ni kwamba kitu ya kwanza tukubali kwamba tuko na hiyo shida, tuache kutoroka, tukubali kwamba tuko na hiyo shida.
Naam.
Tukishakubali kwamba tuko na hiyo shida, to create representation ambayo makabila yataacha kuzozana, ya kwamba wacha Wakamba wajihisi kuna wako represented mahali katika serikali, wacha Mkikuyu ajihisi ako katika serikali, wacha Mgiriama, wacha yule mtu, wacha, kila mtu Mluya kule Kakamega ajihisi kwamba kuna section yake, ana feel ni kwamba kuna mahali ako katika serikali.
Wagiriama pia.
Wakati tumeachieve hiyo, sasa tuanze kukuwa na aspect kwamba to insist kwamba viongozi katika serikali wa deliver, let them deliver to the people so that with time watu waache kuangalia mambo ya mahali mtu anatoka na tuanze kuangalia kazi ambayo anafanya. Kwa sababu baada ya sisi wote kukua katika serikali, tutaanza kugundua kwamba wait, Sisi pia tuko katika serikali, lakini sisi hatu benefit, wale wengine wana benefit, na tunagundua kwamba yule wao ni mtendakazi mwema kushinda yule wetu.
Naam.
Na tutaweza kufika mahali sasa tuseme huyo wao pia sisi tunaweza mtaka. Lakini kabla tujafika pale, kila mtu anaamini kwamba wao ndio atawasaidia wao. Hiyo ndo shida. Kwa hivyo lazima ni process, na ni process lazima ita take time. Mimi hukuwa na shida sana watu wakicompare nchi kama Kenya, wanaanza kuicompare na US. Sababu ukiangalia US, huyu rais wa US wa saa hii ni rais wangapi wa Amerika? Ya? Na Kenya iko na rais wangapi? Huko namba ya rais ni sawa na miaka ya independence ya Kenya. Kwa hivyo lazima tu accept kwamba we are different ages. Kwa hivyo all of us are growing. Hawezi expect kwamba yule mtoto ambaye amezaliwa 2005, unajua siku hizi nimesikia watoto wenye walizaliwa 2005 wako university. Watoto wa 2002 tabia yake huko university ni tofauti sana na tabia ya mtu ambaye alizaliwa 1980, yeah? Akiwa katika ile ile university. Kwa hivyo kuna utofauti na age pia, there is something about age. Kwa hivyo tusijikashifu pia sana.
Naam.
Babu Kenya pia tunafaa tujue hatuko mahali pabaya sana. Unajua shida yetu pia sana ni kwamba hatujasafiri. Kwa hivyo tunakaa tu Kenya na tunadhani Kenya ina shida mingi sana.
Lakini labda wanasafiri kutoka kaunti moja hadi ingine.
Ukienda pale Uganda,
Eh? Huko pia ni kusafiri.
Unajua nasema kusafiri, unajua wale wa Kenya, sisi tukiwa Kenya mara mingi tunaamini tuna shida mingi sana.
Eh.
Tunaamini uongozi wetu ni mbaya sana. Tunaamini vitu vingi sana. Lakini tungekuwa na opportunity tuende katika hizi nchi zingine, tutagundua kwamba Kenya tuko sawa sana. Demokrasia yetu imesonga sana. Ya? Hatujafika mahali ambapo tunataka kufika, lakini tunafaa ku appreciate kwamba tunaendelea kusonga.
Naam. Tunajaribu.
Tunaendelea kusonga na tunajaribu. Uliangalia katika uchaguzi ambao umefanyika Uganda juzi. Ya? Wengi mliona katika mtandao ya kijamii vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika huko. Hivyo vitu havifanyiki Kenya. Kwa hivyo in as much as tunakashifu viongozi wetu, pia saa zingine tuelewe kwamba we are a growing country. We are a growing country na pia our leaders are growing leaders. Kwa hivyo kuna tashwishi hapa na pale, lakini hatuko vibaya sana. Tusifike mahali tukue so disillusioned. Tusikasirike sana mpaka tudhani we are the worst. Hapana, we are just in the right direction.
Kupitishwa kwa huu mswada wa BBI ama kutopitishwa, whose interest are we serving?
Kupitishwa ama kutopitishwa, hapo nitajibu mara mbili.
Mara mbili. Naam.
Kwa sababu unajua kuna wale wanaamini BBI ni project ya Raila Odinga pengine na Uhuru Kenyatta.
Ukweli.
Kuna wale wanaamini kupitishwa kwa BBI ni kuserve interests za Raila Odinga na kuserve interests za ni. Lakini ukiangalia from an objective perspective na uangalie document yenyewe, uangalie nini kiko katika hii document.
Naam.
Ndio tunasema Wakenya wengi tuache kusikiza wanasiasa na tujisomee kidogo hii document tuelewe, kwa sababu ukishasoma hii document utapata ni nini una agree nayo na ni nini hau agree nayo. To me nikiangalia naona slightly above 65% ya document ni vitu vizuri. Yeah? Kwa sababu kama tuta create stability katika nchi, yeah? Kama tunaenda kuongeza allocation ya county kwamba county ipate 35%.
Naam.
Yeah? Kama tunaenda kukuwa na youth representation, mi naona hivyo ni vitu vizuri. Yeah? Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba kupitishwa kwa BBI ni kuserve interests zangu kama mwananchi. Kupitishwa na kutopitishwa kwa BBI ni interests zangu kama mwananchi. Lakini ukifikiria kisiasa na uamue ukuwe mwanasiasa bila kuzingatia masuala yako kama Mkenya, utadhani kwamba kupitishwa ama kutopitishwa hiyo kwa BBI ni kusaidia Raila ama Uhuru. Uhuru Kenyatta ni rais sahi. BBI ipite ama isipite, Uhuru Kenyatta 2022 ataenda nyumbani. Na hataenda tu nyumbani, yeye atakuwa rais, atakuwa mtu aliyekuwa rais. Kwa hivyo bado atakuwa na state protection. Uhuru Kenyatta ataishi vizuri sana na Wakenya wanafaa kujua hivyo. Raila Odinga, BBI ipite ama isipite, maisha ya Raila Odinga hayatabadilika, yatakuwa vile vile.
Yatakuwa tu vile vile.
Raila Odinga ako kwa list ya former heads of state. Raila Odinga ni mtu analipwa tu kila mwezi. Hata hii BBI isipopita, yeye atapita, ataendelea tu kulipwa. Hata tusipo Hata asipopigiwa kura 2022, Raila ataendelea kulipwa. Bado yeye ataendelea kukua, ataendelea kupewa vyeo na United Nations na mambo ya African Union. Maisha ya Raila hayatasimama. Kwa hivyo Mkenya anafaa kujua kwamba vitu vya mambo ya BBI na mambo ya constitutional amendment ni mambo yake binafsi kama Mkenya. Asiangalie kwamba ana benefit Raila, asiangalie kwamba ana benefit Uhuru. Hata uweke position ya prime minister ama kusikuwe na position ya prime minister, Raila Odinga atakuwa yule yule. Kalonzo Musyoka mara ya mwisho alikuwa serikalini ni lini? Ni miaka 10 iliyopita, 10, 15. Bado tunamsikia yuko tu. Musalia Mudavadi wako tu. Kwa hivyo tusidanganyike kwamba tunasaidia hawa watu. Hatusaidii hawa watu. Hawa watu wataendelea kukua. Hawa watu walishasaidika. Hao wako sawa na familia zao. Kwa hivyo Wakenya wanafaa kujiangalia wao wenyewe. Wewe kama Mkenya ukiangalia document ya BBI, ukiangalia unataka allocation mingi kuja kwa kaunti ama hapana. Kama hutaki usiipigie. Ukiangalia je, unataka masuala ya youth representation, women representation, unataka ama hutaki? Kama hutaki usiipigie. Lakini usidhani kwamba unasaidia mtu yoyote. Hawa watu sisi hatuwasaidii.
Na je, BBI itaweza kusaidia ugatuzi ama itazidi kuinawirisha ugatuzi?
Ndivyo, ndio sababu wanasema kwamba katika BBI 35% allocation. Saa hii ukienda katika county, sijui county yako ni gani?
Kaunti yangu ni Kilifi.
Kilifi.
003.
03. Hizi kaunti zote ukienda, despite the fact that kumekuwa na corruption, yeah?
Naam.
Kumekuwa na ufisadi mwingi sana katika counties. Lakini utapata kwamba kuna vitu vingi sana, kuna kazi nyingi sana ambayo county governments zimefanya, vitu ambavyo havikuwa.
Naam.
Siku hizi unaenda katika, kuna kaunti ambazo hazikuwa kuwahi kuwa na hospitali. Leo ziko na hospitali. Kuna kaunti ambazo watu hawakuwa wamewahi ona barabara mita 1 hivi, kilomita 1 hivi ya barabara.
Naam.
Sasa hii unapata hizo kaunti ziko na barabara. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba kama vitu hivi vimeweza kufanyika na hiyo allocation ya hiyo low allocation ambayo tumekuwa nayo. Kwa hivyo tukipea counties more allocation, kuna vitu mingi zaidi zitafanyika. Siku hizi watu wengi sana katika kaunti wako na kazi. Watu ambao walikuwa tu kule nyumbani ambao hawakuwa na cha kufanya. Watu wengi sana wako nyumbani. Angalia county askaris nini, watu wengi sana. Kwa hivyo ni ukweli kwamba devolution imesaidia na ni ukweli kwamba BBI ina enhance more mambo ya devolution na hayo mambo yanaweza kufanyika zaidi.
Naam.
Yeah.
Tukimalizia, kuna swala moja ambalo tuliweza hatukuwa tumeliangazia, swala la Cleophas Malala kuondolewa kama naibu kiongozi wa wachache seneti. Kisiasa ina maana gani hii?
Seneta Malala ni rafiki yangu sana. Na saa zingine kumuongelea inakuwa ngumu kidogo. Lakini mimi ningependa kusema kwamba kuondolewa kwake, wakati nilikwambia pale ambapo tulikuwa tunaanza, ni suala la kisiasa. Yeah? Yeye alidhani hataondolewa, lakini ameondolewa. Kwa sababu kiti hicho, upende usipende, ukatae, ni kwamba kiti hicho Cleophas Malala alipewa na ODM.
Naam.
Kwa sababu ODM ndio iko na numbers. Yeah? Kwa hivyo tusikuwe na pretentious attitude. Yeah? Hicho kiti alipewa na ODM na ODM imechukua kile kiti. Of course kuna effect katika siasa sasa. Kwamba kuna wale wanaona kwamba kutakuwa na shida ya penetration ya ODM Western Kenya. Kwa sababu ni kama ODM imetoa kila mtu ambaye anatoka Western. Kwa sababu kulikuwa na ile shida ya Moses Wetangula akatolewa.
Naam.
Saa hii tuko na msuala la Malala, pia ameng'olewa. Lakini ODM ni chama ambacho kiko na engine nzuri ya reinvention. Kwa hivyo wasidhani kwamba kitu hiki kita affect sana. Kumbuka pia ODM imekuwa very politically correct kwamba wametoa Malala, ya, na wakamreplace Na Madzayo kutoka Coast.
Na Stewart Madzayo.
Kwamba na kinara wa ODM amekuwa Coast juzi. Ya? Kwa hivyo anajaribu kuonyesha Coast rewards za haraka haraka mapema. Ya? Kwa hivyo kutolewa kwa Cleophas Malala ni pigo sana kwanza kwake mwenyewe, kwa sababu ni kiti ambacho of course alikuwa na benefits mingi.
Alikuwa anaenjoy vitu vingi na za kiserikali ambazo sasa atakosa. Na pia ni kitu ambacho ODM inafaa izingatie kwa makini kuhusu siasa ya magharibi. Kwa sababu sasa magharibi inaonekana ni kana kwamba imekuwa sidelined na ODM.
Ni ukweli.
Kwa hivyo ODM inafaa itafute zile sababu kabambe za kupea watu wa magharibi kwa nini utoe senator anaitwa nani? Ford Kenya Party leader Moses Wetangula na ukuje na tena utoe Malala. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa political understanding ya mtu wa kawaida. Of course wao watasema indiscipline na vitu kama hizo, lakini siasa, watu wanasema kwenye ground vitu zinakuanga different sana.
Zinakuanga very different.
Kwa ground watu wanaona ni kwamba this is an attack on the community. Kwa hivyo ODM inafaa ikuwe ready kujibu hii attack, ni attack ama si attack. Umeona kwamba kuna hii coalition ambayo wao wanajiita Sacred Coalition, lakini sijui nani anawaita Cerelac Coalition. Nimeona wako na press conference leo na hoja yao kuu pia ni kumtetea Malala. Kwa hivyo wanataka kujaribu kufanya ODM ionekane kama chama ambacho kinapenda kuintimidate watu, chama ambacho kiko gluttonous. Hivyo ndo vitu wanajaribu kuoni. Kwa hivyo hiyo ndo effect ndio kwa katika siasa.
Naam.
Kwa hivyo ni kazi ya ODM kujaribu kujiprotect, kuonyesha kwamba si hivyo na ni hivi.
Naam. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda kidogo umetupa kisogo, labda unaweza malizia kidogo ichie kauli yako.
Kauli yangu ni kwamba sisi kama Wakenya mwishowe wa mambo haya yote ya kisiasa tunafaa kujikumbuka, tunafaa kujua kwamba kila kitu ambacho tunafanya katika masuala ya kisiasa ni mambo ambayo yanatuaffect sisi kushinda vile yana affect wale wengine. Mambo ya BBI ni mambo ambayo unaangalia kama Mkenya wa kawaida, uangalie kama ni masuala ambayo wewe kama Mkenya unataka ama hautaki.
Naam.
Na katika shida ambazo tumepitia so far, Mkenya aangalie haya mambo yote tumepitia mpaka leo. 2023 inapofika, wewe utamchagua nani? Utachagua yule kiongozi ambaye atakupea pesa ama yule kiongozi ambaye atakupea uongozi?
Naam, hiyo ni kauli yake mchanganuzi wa siasa Advice, na ndiyo inatufikisha kikomo cha taarifa kuu. Kwa wale wote ambao waliweza kufanikisha taarifa kuu, shukran sana. Sina budi ila kusema kwa heri kwa sasa. Naitwa Fiona Kenga.